Wa amma ma jaa fi kitabi ar-ruh, na amma yale yaliyokuja katika kitabu ar-ruh cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ukurasa wa 113, amewataja hawa wawili Ibn Taymiyyah rahimahullah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim. Hawa wawili Sheikh na mwanafunzi wake wana mchango mkubwa sana kwetu sisi ahlu sunnati wal jamaa, na wana manzila na daraja kubwa sana kwetu sisi ahlu sunnati wal jamaa, na wana juhudi kubwa sana kwetu sisi ahlu sunnati wal jamaa. Mpaka leo sisi tunastafidi katika kuyajua mengi ya mambo ya itikadi kupitia vitabu vya hawa mabwana wawili Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhima. Kwa hiyo huenda mtu akajenga hoja kwamba nyinyi si mheshimu Ibn Taymiyyah, mbona akakubali? Nyinyi si mnamheshimu Ibn al-Qayyim, mbona akakubali? Kwa hiyo hutaja pia kauli zao na kuziweka sawa zile ambazo kwamba zimekiuka usawa. Lengo ibaki dini ya Allah katika usafi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ma jaa fi kitabi ar-ruh, ama yaliyokuja katika kitabu ar-ruh cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ukurasa wa 13, qala al-Khallal, amesema al-Khallal, ananukuu Ibn al-Qayyim, qala al-Khallal, amesema al-Khallal, wa akhbarani al-Hasan ibn Ahmad al-Warraq, ameni khabarisha al-Hasan mtoto wa Ahmad al-Warraq amesema hadathana Ali ibn Musa al-Haddad, alituhadithia Ali ibn Musa al-Haddad, wa kana saduqa, na alikuwa ni mtu saduq. Qal, anasema kuntu ma'a Ahmad ibn Hanbal, nilikuwa pamoja na Ahmad ibn Hanbal wa Muhammad ibn Qudama, pamoja na Muhammad ibn Qudama al-Jauhari, fi jinazatin, katika sala ya jeneza au katika mazishi. Falamma dufina almayit, alipomaliza kuzikwa mayit, alipozikwa mayit, jalasa rajulun darirun yaqra'u 'inda alqabri, akawa amekaa bwana mmoja kipofu akisoma pale makaburini Qur'an. Tukio hili alikuwepo nani? Imam Ahmad bin Hanbal, kwa mujibu wa hii riwaya. Faqala lahu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, akasema kumwambia huyu bwana anayesoma Qur'an ambaye ni kipofu, ya hadha, ewe ndugu yangu, innal qira'ata 'inda al-qabri bid'a, hakika kusoma Qur'ani sehemu ya kaburi au makaburini, jambo hilo ni uzushi. Acha usifanye hivyo, usisome Qur'ani hapa, ni bid'a hiyo. Falamma kharajna min al-maqabir, tulipotoka makaburini, qala Muhammad ibn Qudamata, akasema Muhammad ibn Qudama al-Jauhari li Ahmad ibn Hanbal, kumwambia Ahmad ibn Hanbal, ya Aba Abdullah, ewe baba yake Abdullah. Hizi ni kunya za wanawazuoni wale wanne wa madhhab, wote walikuwa wakiitwa Abu Abdullah isipokuwa Abu Hanifa. Imam Shafi ni Abu Abdullah, Imam Malik ni Abu Abdullah, Imam Ahmad ni Abu Abdullah. Ya Aba Abdullah, ewe baba yake Abdullah, ma taqulu fi Mubashir al-Halabi? Anataka kujenga hoja. Wasemaje juu ya mpokezi wa hadithi aitwaye Mubashir al-Halabi? Wamkubali wamkataa huyo? Qala thiqatun. Imam Ahmad akasema Mubashir al-Halabi ni mtu thiqa, ni mtu thiqa, ukubaliwa hadithi zake. Qala, akasema kumuuliza tena Ahmad, katabta anhu shay'an, je, ulishawahi kumwandikia hadithi yake yoyote? Yani una hadithi yake ambayo umeiandika? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Qala fa akhbarani Mubashir, huyu bwana akajenga hoja sasa, alinihabarisha Mubashir, huyo Mubashir huyo niliyekuuliza aliwahi kunipa habari, kunihadithia, ana Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj, kutoka kwa Abdurrahman mtoto wa al-Ala mtoto wa al-Lajlaj. Al-aslu al-Hallaj wa huwa khata, katika asli anasema imeandikwa Hallaj, nayo ni kosa, Sawa ni Al-Lajlaj. An abihi, amenihadithia Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj kutoka kwa baba yake, annahu awsa, kwamba baba yake Abdurrahman ambaye ni mzee al-Ala ibn al-Lajlaj amehusia, idha dufina an yuqra inda ra'sihi bi fatihati al-Baqara, atakapozikwa basi zisomwe aya za mwanzo za suratul Baqara usawa wa kichwa chake pale kaburini, wa khatimatiha, na zile aya za mwisho za suratul Baqara. Amemuhusia mtoto wake kwamba zisomwe hizo sura, isomwe hiyo sura mwanzoni mwa al-Baqara na mwishoni mwa al-Baqara. Waqala, na akasema, sami'tu ibn Umara yusi bidhalika, nilimsikia Abdullah ibn Umar sahaba akihusia jambo hilo. Kwa hiyo kuna dalili kutoka kwa sahaba. Sahaba kausia asomewe Qur'ani kwenye kaburi lake. Kwa hiyo anasema huyu bwana Muhammad ibn Qudama kumwambia Imam Ahmad, kana kwamba anamwambia kwa nini umemkataza yule kipofu asisome Qur'ani pale wakati hili jambo lipo? Faqala lahu Ahmad, akasema Ahmad kumjibu huyu bwana Al-Jauhari, farji, basi Muhammad bin Qudama wewe rudi kwa yule bwana kule, yule kipofu, wa qul lirrajuli, nasema umwambie yule bwana, kamwambie yakra, aendelee kusoma, hakuna shida kwa hilo ambalo umenikhabarisha. Yani mimi nimetaraja, nimejishusha msimamo wangu huo kwa ushahidi huo ulionipa, nenda kwa yule bwana mwambie asome. Haya ameyataja Ibn al-Qayyim katika kitabu Ruh. Na Ibn al-Qayyim salafiyul aqida, ni salafi. Kwa wewe ukajengewa hoja, wewe wasemaje juu ya Ibn al-Qayyim? Ni alim si alim? Wamkubali humkubali? Na mkubali. Basi ameyasema haya kwenye kitabu Ruh. Kuacha tusome sisi Qur'an mpaka nyinyi mawahabi haya mambo mko nayo. Hiki hapa kitabu chenu Ar-Ruh cha Ibn al-Qayyim. Sisi tutakujibia kupitia shekhe wake. Tutakujibu kupitia shekhe wake kwanza, kwamba Ibn al-Qayyim shekhe wake ni Ibn Taymiyyah. Yeye anasema wal qira'atu 'ala al-mayyit ba'da mautihi bid'a, kwamba huyo unatupa habari zake ana shekhe wake. Shekhe wake anasema kusoma Qur'ani juu ya mayit baada ya kumzika ni bid'a. Mbali na hilo, haya aliyoyaandika Ibn al-Qayyim kwenye kitabu Ruh pia yamejibiwa. Faljawabu anhu min wujuhi, majibu ya suala hili yako katika nyanja tofauti. Wajihi wa kwanza wa majibu ya haya ya Ibn al-Qayyim, la kwanza, anna fi thubuti hadhihi al-qissati an Ahmad nadharan, kwamba katika kuthibiti kwa kisa hiki kutoka kwa Ahmad, kuthibiti kwa hiki kisa kutoka kwa Ahmad kwamba hili tukio lilitukia, nadharan, kuna walakin, kuna walakin. Tukisema walakin tunafahamu maana yake, yani tuna mashaka. Kwa nini? Lianna Sheikh al-Khallal, kwa sababu Sheikh wa al-Khallal, al-Khallal anasema wa akhbarani al-Hasan ibn Ahmad al-Warraq, amenikhabarisha al-Hasan, ndio sheikh wake huyo al-Hasan ibn Ahmad al-Warraq. Kwa kuwa sheikh wa al-Khallal ambaye ni al-Hasan bin Ahmad al-Warraq, lam ajid lahu tarjamatan fima indi al-ana min kutub ar-rijal, sijampatia tarjama yake kwa vitabu vya ar-rijali nilivyokuwa navyo sasa hivi, vitabu vya tarjama. Viko vitabu vinaitwa kutubu tarajum. Ukitaka kumjua mpokezi fulani rejea kwenye hivyo vitabu, warejea Mithafu al-Mahra au Taqrib at-Tahdhib na vinginevyo katika kutubu tarajum ambavyo vinawazungumzia wapokezi wa hadithi. Sasa nilivyorejea kwenye hivyo vitabu, Sheikh Albani anasema nilivyorejea katika hivyo vitabu sijampata huyu kwamba amezungumzwa, hayumo kwenye vitabu nilivyokuwa navyo. Huyu Al-Hasan bin Ahmad al-Warraq hayumo kwa tarjama, hana tarjama yake, hajulikani.
Wakadhalika shaykhuhu, kadhalika shekhe wake, yani shekhe wa Al-Hasan bin Ahmad al-Warraq ambaye ni Ali bin Musa al-Haddad, lam a'rifu, pia simjui. Wa in qila fi hadha as-sanadi annahu kana saduqa, hata kama itasemwa katika sanadi hii kwamba alikuwa ni saduq, maneno tu hayo. Fa inna adh-dhahira anna al-qaila huwa al-Warraq, kwani ambalo hudhihiri aliyeyasema haya maneno kwamba huyu bwana ni saduq ni huyo Warraq mwanafunzi wake ambaye pia hatambulikani, yeye mwenyewe hajulikani, alafu eti asema shekhe wake alikuwa ni saduq. Fa inna adh-dhahira anna al-qaila huwa al-Warraq hadha wa qad arafta hala, na umeshaijua hali yake ni nani. Kuna mtu ambaye hajajua mpaka sasa hivi hali ya al-Warraq? Wewe umejua hali yake nani? Kwa mujibu wa maelezo yote haya, wewe tupe talkhis ni nani Warraq kwa mujibu wa maelezo ya Sheikh Albani. Majhul, majhul. Na hiyo ni illa katika hadithi, illa. Na kutokutambulikana kwa shekhe wake pia ni illa katika hadithi. Kwa tayari wala hatuna tabu tena na hii hadithi. Athani, wajhi wa pili, annahu in thabata dhalika anhu, annahu, kwamba hakika ilivyo, in thabata anhu, in thabata dhalika anhu, kama itakuwa hilo limethibiti kutoka kwake. Nani huyo? Nani? Ahmad bin Hanbal rahimahullah, kwamba alisema kumwambia yule bwana Muhammad bin Qudama, Muhammad bin Qudama, nenda kamwambia yule bwana akasome, yani kwa hayo ulionipa ambayo sikuwa nikiyafahamu. In thabata dhalika anhu, likiwa hilo limethibiti kutoka kwake, fa innahu akhassu mimma rawahu Abu Daud anhu, basi hilo ni akhas, yani jambo hili ni khaswa kuliko lile ambalo amelipokea Imam Abu Daudi kutoka kwake. Lipi hilo? Alipoulizwa kuhusiana na kusoma kaburini akasemaje? La. Wayantuju min aljam'i baina riwayatain, na hupatikana tija, yantuju natija, wayantuju min aljam'i, na huzalikana natija katika kukusanya baina riwayatain anhu, baina ya riwaya mbili hizi ambazo zimetoka kwake. Riwaya ya kwanza ya Abu Daud kwamba alipoulizwa akasema hapana, hakuna kusoma makaburini, na ya pili hii hapa ya kwamba alisema kumwambia Muhammad bin Qudama arudi akamwambia yule bwana akasomee kule makaburini. Tukiziunganisha hizi, yani tufumbe jicho kana kwamba hii riwaya iliyotajwa kwenye kitabu Ruh kana kwamba imeswihi, tujalie imeswihi, lakini tushajua kwamba ikoje hali yake, ndio hivyo? Tujalie kwamba imeswihi, basi tujumuishe baina ya kauli ile na hii, huzalikana natija anna madhhabahu, kwamba madhehebu yake Imam Ahmad karahatul qiraati inda alqabri, ni chukizo kusoma Qur'ani makaburini, illa inda dafni, isipokuwa wakati wa kuzika. Kwa kuwa yule bwana alitaka kusoma ni wakati wa kuzika, akamkataza. Kule aliulizwa juu ya kusoma Qur'ani makaburini, sio wakati wa kuzika. Kwa hiyo tutapata hapa kwamba madhehebu yake ikiwa hili limesihi na lile limesihi, basi itakuwa madhehebu ya Ahmad kwamba ni makruhu au karaha kusoma Qur'ani makaburini, isipokuwa anaruhusu Ahmad wakati wa kuzika tu, wakati ule. Na hawa tuliowazoea sisi Ni pale wanapokwenda kuzuru makaburi, na pia wakati wa kuzika wanamkusudia yule, na baadhi ya wakati husema kwamba kisomo chao kiwapate wote waliokuwepo maeneo ya pale katika makaburi. Athalith, wajhi wa tatu, anna sanada bihadha al-athari la yasihu, kwamba sanadi kwa athari hii la yasihu an ibn Umara, haikusihi kutoka kwa Abdullah ibn Umar, haikusihi kutoka kwa Abdullah ibn Umar, walau furida thubutuhu an Ahmada, hata kama tukijalia imethibiti kutoka kwa Ahmad, tukijalia imethibiti habari kutoka kwa Ahmad, basi kwa yule aliyenasibishiwa tukio kwamba alihusia akifa sahaba asomewe haya, halikusihi kutoka kwake. Tukijalia limesihi kutoka kwa Ahmad, lakini halijasihi kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Wa idha intafa shart intafa almashrut, sababu hoja ili ikubaliwe iwe swahaba kafanya, na pia haitotosha sahaba kufanya ilhali lukuki ya masahaba hawakufanya, halitotosha pia hilo, yani bado kuna vikwazo vingi. Wadhalika lianna Abdurrahmani ibn al-Ala ibn al-Lajlaj, na hilo ni kwa sababu Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj ma'dudun fil majhulin, anahesabika kuwa ni miongoni mwa wasiojulikana. Kwa hiyo pia katika watu wa hadithi kuna wasiojulikana, watu wasiojulikana. Kama yushiru bidhalika qawlu adh-Dhahabi, kama ambavyo yushiru bidhalik, huashiria hii kwa hilo qawlu adh-Dhahabi, qawli al-Imam adh-Dhahabi fi tarjamatihi min al-Mizan, katika tarjama yake katika Mizan, Mizanul I'tidal, mizani ya uadilifu, kitabu chake anawataja watu kwa haki. Amesemaje katika Mizan? Anasema alipomzungumzia huyu Ibn al-Lajlaj, ma rawa anhu siwa mubashirin, ma rawa anhu siwa mubashirin, hakuna aliyepokea kutoka kwake zaidi ya Mubashirin hadha bas. Wa min tariqihi rawahu Ibn Asakir, na kutoka katika njia yake hiyo amepokea Ibn Asakir. Wa amma tawthiq Ibn Hibban iyahu, ama tawthiq ya Ibn Hibban, Muhammad ibn Hibban ibn Muhammad al-Busti Abu Hatim. Wa amma tawthiq Ibn Hibban iyahu famimma la yu'taddu bih, tawthiq ya Ibn Hibban kumwathikisha huyo ni katika yale ambayo kwamba hayazingatiwi. Kwa nini? Limashtuhira bihi min at-tasahul fi at-tawthiq, kwa lile ambalo kwamba limeshuhurika kutoka kwake kwamba anatembea katika kuwawathikisha watu. Yeye kwake cheo cha thika anakigawagawa tu. Ibn Hibban tulisema mfano wake siku moja, anasemaje katika kuonesha tasahul ya Ibn Hibban? Tulisemaje mfano wake katika maneno yake? Anasemaje akimtaja rawi, anapomzungumzia rawi anasemaje Ibn Hibban? Anasema la adri man huwa, simjui huyu ni nani, wala ibn man huwa, wala ni mtoto wa nani, lakini huyu bwana thiqa. Humjui ufasema thiqa. Tasahuli zake Ibn Hibban rahimahullah, na ni imamun jalil, yani hilo halimpunguzi daraja lake, ni imam. Ukisoma tarjama yake anapozungumziwa, naam, utamheshimu Ibn Hibban rahmatullahi alayhi. ولذلك لم يعرج عليه الحافظ في التقريب، na ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani lam yu'arrij alayhi, hakumzingatia katika kitabu chake At-Taqrib, hina qala fi al-mutarjam, pale aliposema kwa huyu anayefanyiwa tarjama maqbul, sio thika, maqbul.
Yani anakubalika inda almutabaa, pale ambapo riwaya yake inapopata mutabaa, ikapatikana riwaya mfano wa hiyo ambayo kwamba imetoka katika njia yake. Kinyume chake falailul hadith, anakuwa huyu mtu ni lailul hadith. Kwa hiyo hadithi yake ikipokelewa inaambiwa wa hadha alhadith fihi lin, ndani yake kuna ulaini wa kihadithi, nao ni udhaifu. Wa hadha alhadith fihi lin wa huwa lainul hadith, kama nassa alayhi fi almuqaddima, kama alivyoligusia hilo katika muqaddima wake. Wa mimma yuayidu ma dhakarna, na katika yale ambayo kwamba hutilia nguvu haya tuliyoyataja, anna Tirmidhiya, kwamba al-Tirmidhi Abu Isa ma'a tasahulihi fi ta'sim, pamoja na kuzembea kwake katika kuzihasanisha hadithi, lama akhraja lahu, alipomtolea hadith huyu mpokezi huyu hadithan akhar, hadithi nyingine isiyokuwa hii, walaysa lahu indahu ghayruhu, na hana hadithi nyingine yake huyu zaidi ya hii, sakata alayhi, At-Tirmidhi alinyamazia, walam yuhassinhu, wala hakuihasanisha ile hadithi. Kwa nini? Ameona kwamba huyu hapana, huyu mpokezi huyu hapana. Na tasahuli yake, yani pamoja na tasahuli yake katika at-ta'sim, anaweza akaihasanisha hadithi dhaifu. Arabi' wajhi wa nne, annahu law thabata sanaduhu an ibn Umar, law annahu, kwamba hali ilivyo, law thabata sanaduhu, law sanadi yake ingekuwa imethibiti an ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, lau ingelikuwa imethibiti, fahuwa mawqufun, bado hii hadithi inakuwa ni mawquf. Lam yarfa'uhu ila an-nabi, hakuirufaisha kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallama, hakusema amemsikia mtume akasema, au qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema yeye kama yeye. Fala hujjata fihi asla, basi pia ikiwa hivyo hadithi haina, hakuna hoja aslan katika hadithi hiyo, huwezi kuijengea hoja. Kwa nini? Alibadatu mabnaha ala at-tawqif wal-ittiba' la ala al-hawa wal-ibtida'. Kanuni hiyo, العبادات مبناها على التوقيف والاتباع لا على الهوى والابتداع، فلا حجة فيه أصلا. ومثل هذا الأثر ننفان وأثره ما ذكره ابن القيم أيضا، نيل aliyoitaja Ibn al-Qayyim vile vile ukurasa wa 14 akasemaje? Wa dhakara al-Khallal, na ametaja al-Khallal an ash-Sha'bi, kutoka kwa al-Imam ash-Sha'bi. Imam Sha'bi alizaliwa zama za Umar ibn al-Khattab, anaitwa Amir bin Sharahil ash-Sha'bi, alikuwa kipofu rahimahullah. Katika maneno yake mashuhur, ma katabat baydaun ma katabat saudaun ala bayda, haujawahi kuandika mweusi juu ya cheupe qattun. Wama hadathani rajulun bihadith illa hafidhtuhu. Na neno ya Imam Sha'bi, weusi ni wino, haujawahi kuandika juu ya cheupe, juu ya karatasi. Yani yeye hajawahi kuandika, hajawahi kunihadithia yeyote hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila pale pale na hifadhi kichwani, kichwani au moyoni? Moyoni. Umetaraja mwanzo ulisema kichwani, umetaraja, umetaraja, ahsante. Moyoni, moyo akili kwa moyoni, Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana mioyo hawafahamu kwa mioyo yao. Huyo Imam Sha'bi. Wa dhakara al-Khallal an Sha'bi, ametaja al-Imam al-Khallal kutoka kwa al-Imam Sha'bi qala, amesema kanat al-ansaru, walikuwa maansar, idha mata lahum al-mayyit, wanapofiliwa na mayit, ikhtalafu ila qabri, humiminika. Ikhtalafu manake tatabau, wana miminika, wanakwenda hawa, wanakuja hawa, ndio maana ikhtalafu. Ikhtalafu ila qabrihi yaqrauna alquran, wanamiminika kuelekea kwenye kaburi lake wanamsomea Qur'ani. Hoja hizo ambazo amezitumia Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ar-Ruh, na baadhi ya watu wamemchukulia udhuru Ibn al-Qayyim wa kitabu chake hiki cha Ar-Ruh, kina mambo mengi ambayo kama yanaendana na masufi. Kitabu Ar-Ruh wakamchukulia udhuru kwamba ni katika vitabu vyake vya mwanzo Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Tumeelewana vizuri hapo? Udhuru aliopewa ni katika vitabu vyake vya mwanzo Ar-Ruh. Ndio maana makhurafi pia wanamiliki hivi kitabu Ruh, makhurafi wako nacho tashih, labda tahqiq kutoka baadhi ya ahlul ilm. Na weki amana ya vitabu huwezi kufuta yale yalokosea, sababu wewe sio ulioandika. Ndio maana unabakisha vile vile, alafu chini kuna kuwa na taaliq, unabakisha kama alivyoandika mwenyewe, alafu unaweka taaliq chini, kwa maana hapa alikosea rahimahullah, au alidhani kwamba hii hadithi ni sahihi, lakini hakubainikiwa kwamba katika hii hadithi au katika isnadi ya hii hadithi kuna mpokezi huyu na huyu, hakubainikiwa. Umefahamu vizuri? Fanahnu fi shakki min thubuti dhalika an Sha'bi bihadha al-lafz khassa. Anasema Sheikh Albani, sisi tuna mashaka min thubuti dhalika an Sha'bi, kutokamana na kuthibiti hilo kutoka kwa Imam Sha'bi bihadha al-lafz khassa, kwa lafdhi hili au kwa lafdhi hii khassa, hasa lafdhi hii tunashaka nayo. Faqad raaitu Suyutiyya, nimemuona al-Imam Suyuti Jalaluddin, Jalaluddin Suyuti Shafi'i huwa kimadhhab, qad awradahu fi sharh as-sudur, ameitaja hii katika sharh as-sudur bilafdhi sharh as-suduri. Pia alimamu ana kitabu, ana risala kama hii. Hii ni risala ya Imam Suyuti. Na imam gani mwingine ana sharh as-suduri? Nani anakumbuka? Imam nani ana sharh as-suduri? Ibn al-Imam Shaukani ana risala sharh as-sudur ikihusu uharamu wa kujengea makaburi misikitini au kusali kwenye misikiti yenye makaburi. Risala nzuri, tafuteni madukani, inaitwa Sharh as-Sudur ya Imam Shaukani. Amebainisha hoja nzuri kabisa rahmatullahi alayhi. Haifiki 3,000 4,000, haizidi yani. Sharh as-Sudur fi tahrimi raf'i al-quburi, Sharh as-Sudur fi tahrimi raf'i al-quburi, jina lake hivyo, alama yahdhuruni. Anasema tuna mashaka kuthibiti hili kutoka kwa Imam Sha'bi, hasa kwa lafdhi hii. Faqad raaitu Suyuti qad awradahu fi sharh as-sudur, kwani nimemuona al-Imam Suyuti ameitaja hii katika sharh as-sudur sasa 15 bilafdhi, kwa lafdhi isemayo kanat al-ansaru, walikuwa maansar, yaqrauna inda al-mayit surat al-Baqara, wakimsomea maiti surat al-Baqara. Surat al-Baqara, Bakara nini? Bakara, Bakara maana yake nini? Ha? Baqaratun maana yake nini? Ng'ombe. Shia wanasema Bakara maana yake ni Aisha. Mashia wanasema Bakara maana yake ni Aisha. Na Allah aliposema inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamrisheni mumchinje ng'ombe, yani mumchinje Aisha radhiyallahu anha. Wa la'natullahi ala Shia, la'ainullahi mutatabi'a ila yawm al-qiyamah. وقال لا كسيما رواه ابن أبي شيبة والمروزي أورده أميوكه في باب ما يقول الإنسان كتكملانغو ما يقول الإنسان yale anayoyasema mtu fi maradhi al-maut, akiwa katika maradhi ya kifo, wa ma yuqra'u indahu, na yale anayosomewa. Ameweka hii athar chini ya mlango huu, kwa maana haihusiani na makaburini, ni mtu huko. Thumma raaitu fi al-musannaf li Ibn Abi, kisha nikaiona pia hii athar katika musannaf wa Ibn Abi Shayba. Nini maana yake hapa? Kisha nikaiona, yani wewe wadhani kwamba Sheikh alikuwa akipitia pitia tu kwenye musannaf akaiona, au alikuwa akipata mfano wa hizi anapekua? Ipi sasa, ya kwanza au ya pili? Ya pili. Anapopata jambo au anapolisimamia jambo, anaposimamia mabhath fulani katika mabahith, anarejea katika al-madhan. Al-madhan ni vile vitabu unavyodhania kwamba masala haya huenda huyu naye ameyagusia. Unaenda kwenye kitabu labda al-Janaiz au katika kitabu kadha, unapekua pale, unasoma, umekosa au hakuyataja, unaangalia kitabu kingine, unarejea katika al-madhan. Kwa hiyo hutogusa haya alafu kusema ngoja niangalie kwenye nini, kwenye balagha, ngoja nikaangalie kwenye balagha. Umekosa kwenye balagha, ngoja nikaangalie kwenye nahau, nahau alwadhih. Hii nahau yahusiana na nini mambo haya? Sio katika madhani. Thumma raaitu fi al-musannaf li Ibn Abi Shayba wa tarjama lahu biqawlihi, na ameifanyia tarjama akaiweka chini ya mlango wenye kichwa cha habari ma yuqalu inda almarid idha hadara. Imeandikwa hivyo kwa idha hadara, badilisha andika hudira. Ma yuqalu, yale yasemwayo, inda almarid, mbele ya mgonjwa, idha hudira, pale anapohudhuriwa na malaika kutolewa roho. Ndiyo maana ya hudira, yani hadaratuhu almalaika liqabdi ruhi, amehudhuriwa na malaika kutolewa roho. Asema asomewa nini huyu anayetolewa roho? Ndio mlango huo. Fatabayana, ikabainika, anna fi sanadihi Mujalida, kwamba katika sanadi yake kuna bwana anaitwa Mujalid, wa huwa ibnu Sa'id, wa huwa ibnu Sa'id, naye ni mtoto wa Sa'id, Mujalid bin Sa'id. Qala al-Hafidh fi at-Taqrib, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika at-Taqrib, laysa bilqawi, illa hiyo. Waqad taghayyara fi akhir umrihi, alibadilika mwishoni mwa umri wake, sio kawi tena katika kudhibiti mambo. Sayyi'ul hifdh, amebadilika, hifdhi yake imeingiwa na illa mwishoni mwa umri wake, ima kwa utu uzima, kwa uzee, au kwa illa miongoni mwa ilal zinazowapata, kama vile kuungua vitabu, kufiwa na vipenzi vyao, mtu akachanganyikiwa na mfano wa hayo. Fadhahara bihadha, likadhihiri au ikadhihiri kwa haya, anna al-athara, kwamba hii athar laisa fi alqira'ati 'inda al-qabr, haihusiani na suala la kusoma Qur'ani makaburini, bali 'inda al-ihtidar, bali husomwa pale mtu anapochukuliwa roho. Thumma huwa ala dhalika dha'ifu al-isnad, kisha hiyo hadith pamoja na yote hayo dhaifu al-isnad, ina udhaifu wa sanadi, kwa hiyo haikuthibiti pia. Bado hakuna hoja ya kusoma Qur'an makaburini wala kumsomea anayekata roho, hakuna hoja, hakuna dalili. Sisi tunakwenda kwa dalili, nahnu abna'u ad-dalil, naduru haythu dara. Qala rahimahullah ta'ala, wa amma hadith Ama ile hadithi inayosema man marra bil maqabiri, yeyote atakayepita makaburini, faqaraa qul huwa Allahu ahad. Man marra bil maqabir, yeyote atakayepita makaburini, faqaraa qul huwa Allahu ahad, akasoma qul huwa Allah, yani mpaka mwisho, qul huwa Allahu ahad Allahu samad, mpaka mwisho wake, 11 marra, mara 11. Thumma wahaba ajrahu, thumma wahaba, wahaba yahibu, yahabu liman yasha'u dhukura wa yahabu liman yasha'u, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Naam, inaanza inath. Wahaba yahabu, wahaba ajrahu lilamwat, kisha akautoa hiba. Hiba ni zawadi. Thumma wahaba ajrahu, kisha akautoa hiba ujira wake ule alioupata kwa kul huwallahu 11 ambazo amezisoma. Thumma wahaba ajrahu, kisha akautoa hiba ujira wake lil amwat, kuwapa wafu waliopo hapo makaburini. U'tiya min al-ajri, atapewa katika ujira biadadi al-amwat, kwa idadi ya wafu waliopo katika makaburi hayo. Kama ni 200 atapata ujira kwa idadi ya watu 200. Hii ni hadithi ambayo husomwa na baadhi ya watu na wanaifanyia kazi. Ndio wale mashaikh wanapokwenda kuzika makaburini huambia watu kul huwallahu 11. Asli yake ni hii, asli yake yale wanayoyasema kwamba tusome Ikhlas 11 ni hii hadithi ambayo tutaona hapo anaisemaje Sheikh, anaizungumziaje Sheikh Albani rahimahullah. Anasema fa huwa hadithun batilun mawdu', nayo ni hadithi batili imetungwa, al-mukhtalaq al-masnu' imetengenezwa, makdhubun ala rasulillah, imeegemezwa kwa uongo kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi kama hizi wanasema ulama si halali kwa yeyote kuzitaja kwa watu, haram. Kwa nini? Mtume amekemea sallallahu alaihi wasallam. Amekemeaje bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Leta hadithi, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Hadithi nyingine, man qala haikuishia hivyo, ziko nyingine pia mtazirejea wenyewe. Fahuwa inaashiria fahuwa ahadul kadhibaini, imekuja kwa tathnia ahadul kadhibaini, na imekuja kwa jamu fahuwa ahadul kadhibina, wa huwa ya'lamu annahu hadithu kadhibin, ila hali anajua kwamba ni hadithi ya uongo, basi na yeye anayehadithia hiyo hadithi ni mmoja wa hao waongo, na yeye atakuwa ni mmoja wa hao waongo. Hii ni dalili kwamba haramu kuisimulia hadithi ambayo imetungwa, haramu, haiwi halali isipokuwa kwa atakayetaja hiyo hadithi kwa lengo la kuwatahadharisha watu tu, sio kwa kusema amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Huwa atapata dhambi na ameambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiandalie makazi yake motoni. Fa huwa hadithun batilun mawdu'. Kwa hiyo anayesema jamani, sisi kwenye masala yetu haya ya ikhlasi 11 makaburini tuna hadithi ya Mtume Muhammad, amemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falyatabawa maq'adahu minan nar. Rawahu Abu Muhammad Al-Khallal, ameipokea Abu Muhammad Al-Khallal fi al-qira'ati ala al-qubur, katika kitabu chake hicho. Wad-Dailami, na al-Imam Ad-Dailami, an nuskhati Abdullah ibn Ahmad ibn Amir, kutoka katika nuskha ya Abdullah ibn Ahmad ibn Amir kutoka kwa baba yake, an Ali Ridha, kutoka kwa Ali Ridha, an abaihi, kutoka kwa baba zake. Wa hiya nuskhatun mawdu'a, huenda pia hadithi la kishia shia, Sababu kumetajwa Ali Ridha. Wa hiya nuskhatun mawdu'atun batila, hiyo nuskha ni imetungwa batili. Kama vile kitabu cha Maibadhi chaitwaje kile kitabu chao cha hadithi? Chaitwaje kitabu cha hadithi za Maibadhi wanachokinasibisha kwa imamu wao nani, Jabir bin Zaid au nani huyu, jina lake nimesahau. Amekielezea Sheikh Albani rahimahullah kwamba wala hakina asli wala hakina isnadi muttasila au muttasil. Kwa ni kitabu watu wanakitegemea lakini batili. Rabi' Imam Rabi' Imam Rabi' Musnad ar-Rabi' inaitwa Musnad ar-Rabi', kitabu tegemewa cha Maibadhi, Musnad ar-Rabi'. Hadithi hazifiki hata 1000 takriban au 2000, ndo hadithi zao zote ziko humo. Wa hiya nuskhatun mawdu'atun batila, nayo ni nuskha iliyotungwa batili. La tanfaku an wad'i Abdillah hadha, haichomoki kwamba imetungwa hiyo nuskha, haichomoki kwamba imetungwa na Abdullah huyu Abdullah bin Ahmad bin Amir, au wad'i abi, au kimetungwa na baba yake, kama qala Adh-Dhahabi, kama alivyosema al-Imam Adh-Dhahabi katika al-Mizan. Watabi'ahu al-Hafidh Ibn Hajar, na akafuatiliwa na al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika al-Lisan, Lisan al-Mizan. Thumma Suyuti, kisha al-Imam Suyuti katika Dhail al-Ahadith al-Mawdu'a, katika dhaili yake ya hadithi zilizotungwa. Wa dhakara lahu hadha al-hadith, kisha akamtajia huyu mpokezi hadithi hii ambayo ni hadithu makdhub. Watabi'ahu Ibn Arraq, na akafuatiliwa na Ibn Arraq katika kitabu chake Tanzihu Sharia al-Marfu'a an al-ahadith ash-shani'ati wal-mawdu'a. Umeona kwamba hiyo hadithi imewekwa kwenye hadithi zilizotungwa ambazo hazikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hazipo katika vitabu vya hadithi. Thumma dhahila as-Suyuti an dhalik, kisha akaghafilika al-Imam Suyuti kutokamana na hilo. Faawrada al-haditha, akaitaja hii hadith fi sharh as-sudur, katika risala yake Sharh as-Sudur ukurasa wa 130. Akasahau kwamba ameizungumziaje al-Imam Suyuti kwamba ameiweka kwenye al-ahadith al-mawdu'a, yeye ameiweka kwenye al-ahadith al-mawdu'a, akasahau akaiweka katika Sharh as-Sudur. Subhana man la yansa, utakasifu ni kwa yule ambaye hasahau, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Biriwayati Abi Muhammad as-Samarkandi, katika riwaya ya Abu Muhammad as-Samarkandi fi fadail qul huwa Allahu ahad, katika alipokuwa akizungumzia fadla za qul huwa Allahu ahad, wasakata alayhi, kwenye Sharh as-Sudur alipokuwa akizungumzia fadail za qul huwa Allahu ahad akaiweka hii kwamba atakayesoma qul huwa Allahu ahad mara 11 kisha akatoa hiba, ujira wa kisomo hicho kwa wafu atapewa mithili ya ujira ya idadi ya wafu waliokuwepo hapo makaburini. Akaiweka wasakata alaihi, na akainyamazia kimya. Naam, qad ashara qabla dhalika ila dha'fi, ni kweli kwamba aliashiria kabla ya hapo juu ya udhaifu wake. Walakin hadha la yakfi, lakini hili la kuashiria kwamba hii ni dhaifu haitoshi. Mfano wa kuashiria kwamba hii ni dhaifu ni vipi? Kuashiria kwamba ni dhaifu katika alama wanazozitaja ulama, wanahitaja hadith kwa sighatu tamrid, ruwiya, imepokelewa, wanaashiria kwamba hiyo hadithi ni dhaifu bi sighati tamrid. Walakin hadha la yakfi, hilo halitoshi. Fa inna alhaditha mawdu', kwani hii hadithi mawdu', yani ni hadithi kutoka kwa mtu muongo, ameitunga yeye, ndio maana mawdu'. Bi'tirafihi, kwa kukubali kwake mwenyewe. Nani huyo? Al-Imam Suyuti. Wapi ameyakubali hayo? Alipoiweka hii hadithi kwenye kitabu gani?
Zailul ahadith almawdu'a. Fala yujzi'u al-iqtisaru ala tad'ifihi, hivyo haitofaa kuishilia kuidhoofisha peke yake, haitofaa. Kwa nini haifai? Nani atajibu? Atakayesema kwa nini haifai, 2000 yake hii hapa. 2000. 2000 kwa mwanafunzi sasa shilingi 20,000. Hii hapa. Narudia tena hapa. Sikiza kwa makini ili ujibu vizuri. Walakin hadha la yakfi, kwa sababu hili halitoshi la kuashiria kwamba hadithi dhaifu. Fa inna alhaditha mawdu', kwani hii hadithi imetungwa bi'tirafihi, kwa kukiri kwake mwenyewe Suyuti. Fala yujzi'u al-iqtisaru ala tad'ifihi, hivyo haifai kutoshelezeka juu ya kuidhoofisha kwake tu. Limadha? Anakusudia kwa maelezo yake, ukisema hadithi dhaifu huenda ikawa kuna mtu mmoja tu katika isnadi yake akasababisha hadithi ikawa dhaifu, sawa? Kwa maana alhadithu dhaif qad yataqawwa, hadithi dhaifu haifanyi kazi, lakini inaweza ikapata njia nyingine ikapata nguvu hii ikawa ni hadithun hasan ikafanywa kazi, lakini dhaif haifanyi kazi aslan. Maelezo ya yule. Kama la yajuzu sukutu anhu, kama ambavyo haifai kuinyamazia kimya. Kama sanaa Sheikh Ismail al-Ajluni, kama alivyofanya al-Ajluni fi kashfi al-khafa, fa innahu azahu lirafi'i, ameiegemeza kwa al-Imam ar-Rafi'i fi tarikhihi, katika tarikhi yake, wasakata alayhi, na akainyamazia. Yani kwa nini ainyamazie? Atakiwa pale pale abainishe. Unaona haya anayoyasema ndio anayoyafanya Sheikh rahimahullah. Tuliona mifano yake huku nyuma. Kuna wanazuoni walimuunga mkono yeye katika madhehebu yake fulani, lakini katika kule kumuunga kwake mkono wakatumia vitu vya dhaifu dhaifu, hakuwafumbia macho hata kama wanaungana naye. Akasema amesapoti hili fulani, lakini dalili aliyotumia si sawa sawa, nikapenda nibainishe udhaifu wake. Unaona, mkumbuka? Ndio haya yanayotakikana yafanyike. Fa innahu azahu lirafi'i fi tarikhihi wa sakata alayhi, na akainyamazia, maa annahu wadaa kitabahu almadhkura lilkashf, pamoja ya kwamba ameweka kitabu chake tajwa lilkashf, kwa lengo la kukashifu. Kukashifu maana yake kuweka wazi. Amenikashifu huyu, amenidhalilisha kwa kunitajia yangu mabaya mbele za watu. Kashfu. Kwa hiyo amekita kashful khafa, kufichua, kufichua. Ma annahu wadaa kitabahu almadhkur, maa annahu wadaa kitabahu almadhkur lilkashf, pamoja ya kwamba ameweka kitabu chake tajwa hapo juu kwa lengo la kufichua. Sasa mbona kufichua hii? Anafichua nini? Amma ishtuhira min alahadithi ala alsinati nnas, kutokamana na zile hadithi ambazo zimeshuhurika katika ndimi za watu ambazo ni za kutunga. Sasa mbona kuifichua hii? Thumma inna sukuta ahli al-ikhtisas an alhadith, kisha kule kunyamaza, kisha hakika kunyamaza ahli al-ikhtisas, sukuta ahli al-ikhtisas, kunyamaza kwa watu wa ikhtisas. Kwa Kiswahili tusemeje? Waliobobea juu ya fani fulani, walio special ma specialist wale wa hadithi, anil hadith, ambao ni watu wana ikhtisasi ya ilmu ya hadith, yani wabobezi waliosoma hadithi. Kad yuhimu, kunyamaza kwao huko, kad yuhimu man la ilma inda, huenda kukamletea dhana yule asiyekuwa na ilmu, man la ilma indahu bih, yule asiyekuwa na ilmu, asiyekuwa na ilmu, kad yuhimu man la ilma indahu bihi, huenda hilo likamletea dhana asiyekuwa na ilmu nayo hadithi hiyo, anna alhaditha mimma yasluhu lilihtijaj bih, kwamba hiyo hadithi huenda ikawa ni ile ambayo yafaa kuijengea hoja, au ila amali bih, au kuifanyia kazi, fi fadail al-a'mal, katika fadhila za amali.
Kama yakuluna, kama wanavyosema watu kwamba hadithi dhaifu yafaa katika fadhailul a'mal. Wa hadha ma waqa'a li hadha alhadith, na hili ndilo ambalo kwamba limepatikana katika hadithi hii. Mtu huenda akaona kwamba amesema dhaifu, kwa hiyo yaweza kaa yafaa hiyo katika fadhailul a'mal. Faqad ra'aytu ba'd al-hanafiyya, kwani nimewaona baadhi ya mahanafi, kad ihtaja bihadha alhadith, baadhi huenda akawa ni mmoja au wengi. Raaitu ba'd alhanafiyya, mmoja katika mahanafi kwa ushahidi, kad ihtaja bihadha alhadith, amejenga hoja kupitia hadithi hii, lilqiraati inda alqubur, kwamba yafaa kusoma Qur'ani makaburini. Nani huyo? Wa huwa Sheikh at-Tahtawi, wa huwa Sheikh at-Tahtawi, wa huwa Sheikh at-Tahtawi fi hashiyatihi ala Maraqi al-Falah, katika hashia yake akifanyia tahshia Maraqi al-Falah, ukurasa wa 117. Waqad azahu hadha ila ad-Daraqutni, na ameiegemeza huyo kwa Imam ad-Daraqutni ambaye ni amirul mu'minin fi al-hadith. Wa adhunnuhu wahma, nadhani hili ni kosa. Fa inni lam ajid ghayrahu wa azahu ilayhi, kwani sijaona mwingine mfano wake aliyeiegemeza kwa alimamu Daraqutni. Huenda ni waham, alidhani ni sawa, kumbe kakosea. Thumma inna al-ma'ruf, kisha katika yale ambayo kwamba yanaeleweka, inda almushtaghilina bihadha alilm, kwa wale wenye kujishughulisha na ilmu hii, anna alazwa ila ad-Daraqutni, kwamba kuegemeza kwa alimamu Daraqutni mutlaqa, kwa moja kwa moja. Yani ukisema rawahu Daraqutni alafu ukusema kwenye kitabu gani, sawa? Au akhrajahu Daraqutni alafu ukusema kwenye kitabu gani. Ukifanya hivi basi kwa wenye kushughulika na ilmu ya hadithi wanaelewa kwamba hiyo utaipata katika kitabu Sunan ya al-Imamu Daraqutni, usiende kwenye vitabu vyake vingine, kwa kuwa azwi kwa al-Imamu Daraqutni mutlaqa, pasina kuweka kaidi kwenye kitabu gani, watu wa hadithi wanafahamu kwamba ni kwenye Sunan. Kama ukisema wa akhrajahu at-Tabarani, akhrajahu at-Tabarani, inakuwa ni wapi? Inakuwa ni wapi bila kuweka kaidi? Inakuwa ni kitabu chake gani? Al-Mu'jam Al-Kabir, Al-Mu'jam Al-Kabir. Hizi ni salahati za wanawazuoni wa hadithi. Anasema thumma inna al-ma'rufa 'inda al-mushtaghilina bihadha al-ilm anna al-'azwa ila ad-Daraqutni mutlaqa yuradu bihi kitabuhu as-Sunan, wa hadha al-hadith, na hadithi hii lam arahu fihi, sikuiona katika Sunan ya al-Imam ad-Daraqutni. Maana nini? Wanawazuoni wa hadithi wana kazi kubwa. Yeye anaandika jambo lake, ana radi yule anayemradi ameegemeza hadithi, anafanya tahqiq kwamba ni kweli ipo, anarejea, haoni kitu. Kwa hiyo anachukua vitabu vitatu, vinazalisha vitabu 10 katika meza yake na zaidi ya 10. Anainuka na kwenda pale, anachomoa, anakuja kukaa, anafungua, anaangalia, anainuka na kwenda kule. Kazi yao ni hiyo mpaka wamekufa. Rahmatullahi ala aljamii. Wallahu a'lam,